Ugumu watu kuelewa kuhusu forex na kusema forex ni biashara ngumu au biashara inahitaji kujifunza sana. Lakini leo hii nitakuonyesha basic behind forex, kitu muhimu kujua kuhusu kwenye forex. Cha kwanza, forex ni soko la kubadilisha pesa into pairs. Mara nyingi zinatumia pesa mbili. Kwa mfano, ukiwa na TZ shillings unaweza kununua USD, au ukiwa na Kenyan shillings unaweza kununua USD. Ujue ni zina trade kwa pairs. Ya pili, soko la forex ni kubwa sana na kwa kila siku linacheza. Inawezekana inacheza kwa margin ndogo sana, lakini with the great margins inafanya movement yake iwe kubwa. Cha tatu, ujue forex haijaanza sasa, ilikuwepo tangia zamani, banks walikuwa wanatumia kufanya kitu. Kwa hiyo sio kitu kipya kama watu wanavyosema. So tunakuja njia rahisi kujua forex ni kama uchukulie kwa mfano A. Wewe ni mteja, unataka kununua nguo, utampa muuza nguo pesa, yeye atakupa nguo, lakini hii kati atakupa nguo yenye thamani ya hiyo pesa. Kwa mfano kama nguo 5,000 atakupa nguo yenye thamani ya 5,000. Na pesa ni hivyo hivyo, unatakiwa ujue pesa gani ndiyo bidhaa au commodity. Kwa kawaida ukiona hivi, kwa mfano 2300 TZ USD, hii ndio bidhaa, hii ndio pesa. So kwa wewe ukitoa pesa A, akitoa pesa hii 2500 atapata bidhaa ambayo ni pesa hii. Kwa forex inavyofanya kazi. Kwa mfano nikimpa huyu 2300, yeye atanipa $1. Okay? Baada ya kujua hivyo, ni rahisi sana kufanya mahesabu ya forex na kwenye ufasaha. Mwisho nataka niwaoneshe kitu kinachoitwa cross rate. Ukifahamu hii itakuwezesha wewe kujua kama pesa ipi na thamani, imepanda thamani, ipi imeshuka thamani. Kwa mwendelezo wa video hii, please go to the next video, drop chini kuna mwendelezo zaidi kuhusu cross rate. Asanteni sana. Ciao.